Habari, kwa majina yangu naitwa Lilian na nipo mahali hapa kukuletea ujumbe mfupi mzuri wa kujishusha katika uhitaji unaokuwa nao. Kujishusha katika uhitaji unaokuwa nao. Na mimi nitakupeleka moja kwa moja kwenye kitabu cha Biblia ambapo tutakwenda kusoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Katika hapo tutaona jinsi ya kwamba Mungu katika kukuinua kwake unapopatwa na tabu anahitaji bado wewe ujishushe ili yeye ainuliwe katika tabu unayoipitia. Nami nitatangulia kusoma katika jina la Yesu. Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Naona jinsi kwamba mtumishi huyu alikuwa amepewa nafasi kubwa katika serikali kama amiri jeshi mkubwa aliyeheshimiwa, aliyepewa kibali mbele za mfalme, lakini alikuwa na ukoma, alikuwa na ugonjwa. Na ukoma enzi hizo, kipindi cha wana wa Israeli, ulikuwa ni ugonjwa wa kukanwa, yani unatengwa kabisa, kwa sababu unaonekana ni mtu mdhambi, unaonekana ni mtu ambaye umehasi, mpaka umepatwa na ugonjwa wa namna hiyo. Umeona eh? Mstari wa pili unasema, na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake. Yani hapa huyu mke wake na Naamani alipata mtumwa, binti wa Kiisraeli ambaye alikuja kumtumikia kama msichana wa kazi, kama kijakazi. Lakini yule dada kwa kuwa na moyo wa kiungu, moyo wa upendo, sivyo kama leo wasichana wetu wa kazi walivyo wengi wanavyotaabisha familia kadha wa kadha. Kwa hiyo na wapo wengine naamini ndio wastaarabu, wasichana wa kazi wazuri, lakini kwa wale ambao wanaleta tabu kwenye familia za watu wapo pia. Hiyo ni mafundisho ya siku nyingine. Lakini tunamuona binti huyu alisimama kwenye nafasi yake kama msichana kutoa neno ambalo hakutarajia kama watalipokea na kulifanyia kazi, lakini yeye kwa nafasi yake, kwa kile alichokuwa nakifahamu, aliona ni vyema kuwashirikisha. Amen. Kwa hiyo alipotamka vile kwa mke wake na Naamani, lakini mtu mmojawapo pale akaenda akampelekea Naamani mwenyewe ujumbe. Sasa naona mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wangu, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampeleka mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mkononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Huyu sasa ni Naamani. Anapokwenda kule alikuwa anakwenda na sadaka, asijue kama atakwenda kupona, asijue alichoambiwa na huyu binti, alichokisikia ni sahihi, lakini alikuwa anaondoka moyoni mwake alikuwa ametarajia kupeleka sadaka. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu unapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihi muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu wa mfalme akisema, mbona umeararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Hatujui Elisha wakati huo alikuwa anasali, alikuwa amelala, alikuwa amekaa amepumzika, alikuwa anasoma neno. Lakini tunaona Elisha akampelekea ujumbe akisema, nenda ukaoge katika Yordani mara 7 na nyama ya mwili wako itarudi nao utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Na kuniponya mimi mwenye ukoma. Leo hii hapa ndipo ambako neno la Bwana limetujilia leo, kushirikishana, kujishusha katika uhitaji unaokuwa nao. Baba huyu alienda mbele kwa mtumishi wa Mungu. Japokuwa alibeba zawadi zile, lakini alikuwa anakwenda bado akiwa ana na kile cheo alichokuwa nacho na zile nguvu alizokuwa nazo na yale mamlaka aliyokuwa nayo, na ule uwezo uliokuwa umekaa ndani yake na ile heshima ambayo hata mfalme wake anampa kule kwake alikotoka. Kwa hiyo alitarajia na huku napo basi atakuja kukutana na jambo hilo hilo. Leo hii Mungu hatutaki tuwe watu wa namna hiyo. Mungu anatutaka watu wanyenyekevu. Pale tunapokwenda kwa mtumishi wa Mungu, pale tunapokwenda ibadani, katika ibada zetu za kila siku, twende katika hali ya unyenyekevu. Unajua hali ya unyenyekevu inaonekana hata pale ambapo ibada inatangazwa inaanza saa 1, wewe unafika saa 1:30. Unafika saa 2 kasoro. Unafika saa 1 dakika 25, 20. Unasema nilikuwa busy naandaa hiki, naandaa kile, naandaa kile, lakini jana yake ulijua kwamba kesho kuna ni siku ya ibada. Leo hii Mungu anatukumbusha, anatusemesha jinsi ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu kidogo sana ambacho watu wengi leo katika ndoa wameshindwa. Mwanamke ameshindwa kuwa mnyenyekevu, mwanaume ameshindwa kuwa mnyenyekevu kwa mkewe. Yaani ule muungano wa Mungu wa utii na unyenyekevu kati ya mtu na mtu haupo. Hapa mtu ana ugonjwa, ana taabu ambayo inamtaabisha, lakini bado anakwenda mbele za Mungu, bado anakwenda kukutana na nguvu za Mungu, kwa ile hali ya kujiinua kwamba mimi nilijua huyu mtumishi atatoka haja nione, atatoka haja niweke mikono katika ugonjwa wangu nilionao, atatoka haja ni sijui anipulizie, anipake kitu gani, anipe nini, anione kwa sura, mimi ni mtu mkubwa sana huko nakotoka. Si kwa namna hiyo. Mungu wetu ni Mungu wa tofauti, ni Mungu mkuu sana, ni Mungu ambaye neno lake moja tu linatosha kukutoa kwenye kifungo ulicho nacho. Neno lake moja tu kwa Yesu Kristo linatosha kukuweka wewe huru na kuwa huru kweli kweli. Haleluya. Kwa hiyo akatuma taarifa ile, akamwambia nenda zake, naye yule bwana hakupenda taarifa ile, akatoa maneno yale yote, lakini pembeni yake walikuwepo watu wenye hekima. Sikia mstari wa 12. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka huyo Naamani. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakisema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordan, sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, safi sana. Waliojifungua, watu wenye watoto wanajua watoto wadogo wanapozaliwa wanakuwa so soft, wanakuwa walaini, wazuri, ngozi yao inapendeza. Ukikapaka mafuta ya nazi, katoto kanapendeza, kanakuwa na ngozi nyororo. Ndani ya zile siku 7 zikiisha, ile ngozi ya tumboni ikamtoka, yani mtoto anakuwa tofauti kabisa. Ndivyo ambavyo Mungu ametupa mfano huo leo. Tuone jinsi ya kwamba unapokwenda katika njia ya unyenyekevu, tunamwona mwenzetu Amani hapa, baada ya kushawishiwa na wale walioambatana naye, tena watu wa chini yake, na kukubali kushusha kiburi chake, kushusha kuweka kazi yake pembeni, digrii alizonazo, kuzitoa na kuziacha, ndipo Anakubali kujichovya na kukutana na nguvu ya Mungu, ndipo anakubali kuona mkono wa Bwana umsaidie na kumvusha. Leo hii mpendo wangu, unaendaje mbele za Mungu unapopatwa na matatizo na tabu na ugonjwa na usumbufu wa kila namna kwenye biashara na kwenye maeneo mbalimbali? Unakwenda kwa staili gani kwa Mungu? Mimi nafahamu kuna wengine anakuja anakuambia shida yake, anakwambia ninapita kwenye tabu hii na hii na hii, lakini katika ufahamu wake tayari ana majibu, ana majibu yake na ana maamuzi. Kwa hiyo unapojaribu kumwelekeza, unapojaribu kumwambia, inakuwa ni mvutano, inakuwa ni mvutano. Mwisho wa siku anaondoka pale, haoni ile nguvu ya Mungu, haoni ule ushauri, ile hekima aliyoijilia pale, kwamba alikuwa anatakiwa aibebe kwa namna tofauti, alikuwa anatakiwa aje kwenye unyenyekevu. Ninakushauri leo mpendwa, Mungu anasema katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 29, Mungu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Anasema mstari 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mungu atusaidie tuwe wapole na wanyenyekevu wa Mungu wa moyo kwa Yesu Kristo. Kama Kristo alivyo ndivyo na sisi tuwe hivyo. Tutauona mkono wa Bwana, tutaona nguvu ya Mungu ikitusaidia pale tunapompelekea haja zetu na shida zetu, na yeye ni mwaminifu hata ukamilifu wa dahari, hatotuacha, hatotupungukia. Mpendwa, usikae na tabu yako, jishushe. Usikae na utajiri ulio nao ukauinua, ukakupa moyo wa kiburi, ukakupa moyo wa jeuri. Jishushe leo. Mungu akusaidie, Mungu akukweze kwa wakati wake, Mungu akufanikishe kwa utukufu wa jina lake.